Tunavyoongea hapa, TANECU imeshapewa mgao wa mifuko 58,206 ya salfa.
58,000.
Elfu na mifuko, idadi ya mifuko TANECU 58,206 ambayo tayari imeshaanza kusafirishwa kwenda huko, na duduba lita 75,000 kwa mgao wa kwanza, kwa sababu hatuwezi kuleta viatu vyote kwa wakati mmoja, lakini tayari vile viuatilifu vya kuanzia tumeshavigawanya tayari na tumeshawaambia wazabuni wapeleke katika maeneo husika.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa niwaombe vyama vikuu,
Mm.
kama pembejeo zimeshafika, kwa sababu zimesha kwenye maeneo yao, tafadhali waanze kusambaza hizo pembejeo kwa wakati kwa wakulima.
Mm. Mm.
Lakini pia tunataka pamoja na kusambaza hizo pembejeo, niwaambie kitu kimoja. Sisi Bodi ya Korosho na TARI Naliendele tunaanza kutoa mafunzo kuanzia wiki ijayo.
Mm.
Tunataka wakulima wakati wanapata pembejeo tuwaelekeze pia namna ya kutumia, kwa sababu ukimpa mkulima pembejeo akawa hajui namna ya kutumia, atatumia ambavyo sivyo, zile pembejeo hazitamletea matokeo yoyote.
Mm. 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 Mm.
Tunataka ni lazima anatumia pembejeo ziweze kumletea matokeo.
Mm.
Kwa kuanzia wiki ijayo sisi tunaanza mafunzo. Lengo ni kwamba wakulima waweze kutumia pembejeo ipasavyo. Lakini pia vyama vikuu tumekuwa tukisambaza sana ya madawa, lakini kuna wakulima, kuna changamoto sana ya upuliziaji ya mabomba ya kupulizia.
Mm.
Vyama vikuu vimenunua mabomba pia, basi sio ya kutosheleza kwa ajili ya kugawa katika maeneo yao ya kwa ajili ya kusaidia kupulizia nani tunaita blowers. Kwa hiyo pia tutatoa mafunzo kwa wapuliziaji ili wapulizie ile mikorosho kwa usahihi.
Mm. Mm.
Lakini pia unapoanza kupulizia kuna namna, kuna ile mikorosho ile ambayo inaanza kuchipua ndio naanza kupulizia.
Mm.
Kwa kuna elimu nyingi ya kumpa mkulima. Ama la mkulima anaweza kumpa pembejeo mapema akaanza kupulizia mikorosho yote, mingine hata ambayo haijachipua.
Mm.
Kwa kama kwenye shamba lake inabidi angalie ni ipi ambayo tayari imeshakuchipua kutoa majani mapya, hii ndio inahitaji kuanza kupuliziwa viuatilifu. Akipulizia tu kwa miti yote hata ile ambayo haijapuliziwa,
Hajaanza kuchipua.
Mm.
atatumia viuatilifu vingi afu haimpi nini tija.
Mm.
Kwa tunaanza kutoa elimu wakati huu ugawaji wa pembejeo ukiendelea kufanyika na vyama vya ushirika.
Mm.
Sisi Bodi ya Korosho na TARI Naliendele tunaanza kutoa elimu kwa wakulima ya namna ya kutumia viuatilifu hivyo.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo. Umetuambia kwamba moja ya jambo ambalo mnaenda kulifanya sasa hivi ni hawa watu wa AMCOS kubandika orodha ya majina ya wakulima kwenye maeneo husika ili wakulima wenyewe wajiridhishe kwamba majina ni haya. Naomba ufafanuzi. Munatumia records za mwaka jana za wakulima hao ama kuna utaratibu wa kujiandikisha tena upya? Na kama kuna wale ambao pengine hawapo kwenye hiyo orodha, ikitokea kwamba mtu hayupo kwenye hiyo orodha na ana uhitaji wa pembejeo, utaratibu ukoje pengine wa kumfikia huyo mkulima?
Nakushukuru sana mtangazaji, tena umenikumbusha kitu. Kuna baadhi ya maeneo tukasema kwamba daftari la wakulima limeshafungwa, kama mtu hajajisajili tayari hapati pembejeo.
Mm.
Sio kweli. Ni kweli unakuta vyama vya ushirika vina rekodi, vina kanzidata, Bodi ya Korosho tuna kanzidata.
Mm.
Kupitia utaratibu huu tutakwenda kutumia uzalishaji wa mwaka jana, taarifa za mwaka jana, lakini mkulima ambaye hayupo kwenye ile kumbukumbu anatakiwa aongezwe katika orodha na kupatiwa pembejeo. So tunataka sisi kupitia utaratibu huu pia tunataka tupate orodha ya wakulima wote kuanzia mwaka huu. Tuwe tunajua TANECU na wakulima wangapi, MAMCU na wakulima wangapi, Runali na wakulima wangapi, Lindi Mwambao na wakulima wangapi. Kwa hiyo tunataka tujue idadi ya wakulima. Kwa hiyo nitaka niwatoe hofu. Tutatumia orodha ya mwaka jana kwa ajili ya kujua uzalishaji.
Mm.
Lakini wale wakulima ambao watakuwa kwa mfano kwenye ile orodha ambayo ililetwa kwa ajili ya mahitaji, kuna baadhi ya wakulima hawakuorodheshwa mle ndani. Tumeshawaambia vyama vya msingi waendelee kuwaorodhesha wakulima hata kama mara kwanza kuchukuliwa, ili wakulima wote wapate pembejeo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wakulima kwamba sio kama labda mimi sisajiliwa mara kwanza sitapata pembejeo.
Mm.
Hapana.
Mm.
Kama yupo kwenye lile orodha ataongezwa, na uzuri wake wakulima unafahamika katika ngazi za AMCOS.
Mm. Yeah.
Lakini pia tumeshirikisha serikali za vijiji, serikali za kata na pia za wilaya ili kuhakikisha watu wanafanya kazi kwa uadilifu.
Mm.
Na nitumie fursa hii kuwaomba sana vyama vikuu, vyama vya msingi na watu wote wanaohusika katika ugawaji wa pembejeo, tafadhali tuzingatie ugawaji, kufanya kazi kwa uadilifu.
Okay.
Mambo ya kuwaibia wakulima, kufanya uongo uongo, udanganyifu udanganyifu, kwa kweli tukimgundua mtu ambaye anahusika na hilo kwa kupitia na vyombo vingine vya serikali hatutamwacha, kwa sababu huyu atakwenda kutuvurugia mpango wetu wenye nia njema, ataufanya mpango uonekane ni mbaya kwa maslahi yake binafsi.
Mm.
Sasa hatutakubali watu wachache wenye maslahi binafsi watuvurugie maslahi mapana ya watu wengi.
Binafsi. Mm.
Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa katika mpango huu wafanye kazi zao kwa uadilifu.
Okay.
Na labda wakati huu umezungumza hapa Bwana Alfred kwamba mkulima ama wale ambao wanafanya zoezi la kupulizia mikorosho watapatiwa elimu ili kuhakikisha basi wanafanya kazi yao kwa ufanisi zaidi. Mpango huu utaanza kwa wakati upi na mmejipangaje sasa ili kwenda nao sambamba kulingana na maeneo?
Kwenye nani kwenye asante sana, nakushukuru sana. Bajeti tayari tumeshatengeneza tayari na hizo fedha tayari tunazo, kwa sababu sisi bodi ya korosho na TARI Naliendele wakulima wamekuwa wakituchangia tozo, na kazi ya ile tozo sio ya kwetu sisi kukaa nayo.
Ndio.
Ile tozo inatakiwa irudi kwa wakulima. Kwa hiyo elimu tunaenda kuitoa, tunakwenda kuwapa elimu wakulima, kwa sababu tayari kuna hela walishatupa sisi kama tozo, kwa hiyo tunarudisha kwao.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu bajeti tayari tunayo na tozo walitupa msimu uliopita, hatuna sababu wala kisingizio chochote cha kuchelewa kuanza kufanya mafunzo.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tutatumia zile tozo kwenda kuanza kutoa elimu kuanzia wiki ijayo, ratiba tumeshaipanga, tutashirikiana na TARI Naliendele.
Mm.
Tutaenda lakini kwa awamu, kwa sababu maeneo ni mengi. Kwa hiyo tutakwenda awamu kwa awamu, lakini kila eneo tunapofika tutakuwa tunapata taarifa.
Mm.
Na safari hii tunataka tuwafikie karibu zaidi wa wakulima.
Okay.
Hatutaki kutoka katika ngazi ya wilaya, hapana. Tunataka tushuke chini kule kwenye ngazi za angalau za kata, ili tuweze kuwafikia wakulima wengi zaidi na maafisa ugani wengi zaidi waweze kupata elimu na kutoa elimu kwa wakulima mmoja mmoja.
Mm. Mm. Jana juzi wakati uzinduzi wa ugawaji wa pembejeo kule Tandahimba, ilielezwa kwamba mkorosho mmoja inatakiwa puliziwe robo. Tukaandikiwa waraka hapa na mkulima mmoja akasema inakuwaje sasa hiyo hesabu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo moja ya faida ambayo itapatikana kwenye hayo mafunzo ni pamoja na wataalamu kuelewesha kuhusiana na uhusiano huu uliopo, na ndio maana kwa kama kuna wale ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kujiuliza, basi kupitia haya mafunzo inabidi wahudhurie ili wapate kufahamu zaidi kwenye eneo hilo.
Uelewa zaidi.
Anaitwa Omari Mahukutu wa Mnavira, Masasi. Napenda kumuuliza mkurugenzi wa bodi ya korosho, mwaka 2018-19 vikundi vilizalisha mbegu na kugawa kwa wakulima, lakini hadi leo hawajalipwa. Je, tatizo ni nini na wakati uhakiki umefanyika?
Namshukuru sana huyu kwa hilo swala la miche, nashukuru ameliuliza. Ni swala ambalo kweli lina watu wengi wamekuwa wakiliuliza sana.
Mm.
Nieleze kwa kifupi tu kwanza ili angalau watu wapate picha.
Mm.
Kweli bodi ya korosho iliingia mikataba na wazalishaji wa miche katika mikoa 14.
Mm.
Lakini awamu ya kwanza uhakiki ulifanyika 2018 Januari katika mikoa 6 ambayo ilikuwa ni Ruvuma, Mtwara, Lindi, Dodoma, Singida na Tabora, na wale walilipwa takriban bilioni 2.3. Mikoa 8 pamoja na maeneo ilikuwa bado haijalipwa, ikiwa ni pamoja na eneo la Masasi. Masasi wakulima ambao wazalishaji wa miche ambao walikuwa hawajalipwa ni wale ambao walizalisha miche ya kupandikiza. Wakati ule uhakiki wa kwanza unafanyika mkoani wa Mtwara, ile miche ilikuwa bado haijachipua. Kwa hiyo walikuwa hawajalipwa pamoja na mikoa mingine 8, japo wengine wakulima wale wazalishaji miche walikuwa wameshalipwa. Kwa ni kweli ya madai tumeshawahakiki mwaka jana mwezi Agosti na Septemba, tumehakiki madai yote ya hao wanaodai miche, ikiwa ni pamoja na wakulima wa Masasi na kulikuwa na wakulima wachache wa Tunduru na kulikuwa na mkulima mmoja wa Newala.
Mm. Mm.
Wote hao wamehakikiwa pamoja na mikoa mingine ambayo bado hawajalipwa, ikiwa ni pamoja na mikoa ya Pwani, Tanga, Morogoro, Iringa, Songwe, kule bado walikuwa hawajalipwa. Tumeshafanya taratibu zote. Hapa mara mwisho tuliwasilisha, serikali tutaka tupeleke mikataba ya wote ambao wanadai.
Mm.
Tayari tumeshaipeleka miezi miwili iliyopita. Lakini kukawa na madai mengine ya kutaka tupeleke mchanganuo wa fedha zile za kwanza, tulishapeleka. Kwa hiyo nataka niwatoe wasiwasi wala watu wanaodai fedha za miche.
Mm.
Ni kweli imechukua muda mrefu, tunatambua hilo jambo, na wamekuwa wakiniuliza sana.
Mm. Mm. Mm.
Nataka niwaambie kwa tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu sana, na serikali imeahidi kwamba hizo fedha watazitoa, japo siwezi kuahidi kwamba watazitoa lini, lakini kama mikoa ilizalisha 14, 6 ililipwa, serikali haiwezi kulipa mikoa 6 ikaacha kulipa mikoa 8 nao ambao wanadai.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo niwaombe tu wakulima ambao au na wa vikundi ambao vilizalisha miche msimu wa 18 19 chini ya bodi ya korosho, niwaambie tu kwamba hizo fedha zitalipwa.
Mm. Yeah.
Bahati mbaya tu ni kwamba mara ya kwanza kwa tunalipa tulikuwa na ule mfuko wa wakfu wa kulinda zao la korosho, lakini baadaye kama mnavyofahamu sheria ilibadilika, zile fedha ziliingia kwenye mfuko mkuu wa serikali.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sasa hivi ina maana haya malipo ya waliozalisha miche ni lazima yatoke mfuko mkuu wa serikali.
Okay.
Kwa kuna taratibu zake kidogo ambazo zinachukua muda mrefu.
Mpaka kumfikia mkulima.
Kwa hiyo niwaombe tu kwamba waendelee kuvumilia, lakini hayo madai ya miche ya wakulima yatalipwa yote.
Okay.
Na sisi kama bodi ya korosho tunaendelea kufuatilia.
Sawa.